Haddu rukui, tunaangalia mpaka wa kurukuu. Tumeelewana vizuri eh? Tunaangalia mpaka wa kurukuu, yani kurukuu huwa kuna kuwaje, kunatakiwa vipi, ndio uitwe umefanya nini, umerukuu. Alwajibu fi rukui, ulazima katika jambo la kurukuu, alinhinau, ni kule kuzama, sio kuzama kwa jua ya jamaa. Mtu anapokuwa anarukuu anafanya nini? Anainama, huwa ana nini? Huwa anazama namna hii. Sasa ulazima wa kurukuu, anatakiwa mtu awe atainama, bihaithu yumkinuhu masu rukubataihi biyadaihi, kwa kiasi na hali ambayo kwamba itamwezesha yeye kushika magoti yake mawili kupitia mikono yake hii miwili. Bihaithu, kwa namna, yumkinuhu, itamwezesha yeye masu rukubataihi, kuyagusa na kuyashika haya magoti yake mawili, biyadaihi, kwa mikono yake miwili. Idha kana wasatan minan nas, pindi anapokuwa yuko katikati ya watu. La tawila liyadaini, wala mikono miwili isiwe mirefu, wala kasirahuma, na wala isiwe mifupi hiyo mikono miwili. Tuelewane Kiswahili ya jamaa. Yani hii mikono wakati akiwa amerukuu, kurukuu kwake katika kuiweka isiwe ni mirefu na wala isiwe ni mifupi. Ina maana inatakiwa iwe kati kati. Mtu anaporukuu ya jamaa, huwa mikono yake anaposhika haya magoti huwa anafanya nini? Anaikunja kiasi hii mikono ili aweze kuunyoosha mgongo wake vyema. Lakini pindi anapoirefusha, asijaribu kuikunja alafu akairefusha hii mikono inapokuwa mirefu, anatoka katika ile sehemu ya kurukuu inavyotakiwa kisawasawa. Ndio maana anasema mikono isiwe mirefu, bimaana asiinyooshe moja kwa moja, wala mikono asiipinde moja kwa moja. Maana yake iwe kati kati, baina ya kurefushwa na baina ya kukunjwa ile mikono. Nani anaweza kutupa mfano ya jamaa? Sheikh, hebu tuonyeshe hapa katika jambo la kurukuu. Wewe bwana uloshika tama hapa, tuonyeshe. Na hii mikono imekunjwa kiasi, tumeelewana vizuri? Haijanyooshwa, imekunjwa. Angalia sehemu za visukosuko, visukusuku, wengine wanaita nini hivi, vipepsi eh? Visukusuku hivi, unaona kidogo mkono ume, hebu nyoosha hiyo mikono yako. Unapoinyoosha hata wewe mwenyewe mwenye kurukuu wapata nini? Wapata shida kidogo. Jazakallahu khairan. Sasa hapa anasema alwajibu fi rukui, ulazima katika sala la kurukuu, alinhinau, ni kule kuinama, bihaithu, kwa namna au kwa hali, yumkinuhu, itamuwezesha yeye, masu rukubataihi, kuyagusa au kuyashika yale magoti yake mawili, biyadaihi, kwa mikono yake miwili. Idha kana wasatan minan nas, ni pindi anapokuwa katikati baina ya nini, ya watu. La tawila liyadaini, asijaribu kuifanya mikono miwili kuwa mirefu, wala kasirahuma, wala kuifanya kuwa mifupi zaidi ya mikono. Wa hadha madhhabu aljumhur, haya ndiyo madhehebu ya maulama almalikiyati washafiiya walhanabila, yani upande wa Imamu Malik na Imamu Shafi'i na upande wa Ahmad ibn Hanbal. Nenda kwenye kitabu Adh-Dhakhiratu lilQarafi, kitabu nambari 2 ukurasa 188. Wa fil Mughni libni Qudamati, kitabu nambari 1 ukurasa 360. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min as-sunnati, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Zaid bin Wahb, kutoka kwa Zaid mtoto wa Wahbi, qala, amesema raa Hudhaifatu rajulan, alimuona Hudhaifa mtu mmoja, la yutimmu rukua, hakamilishi vyema kurukuu kwake, wasujuda, na kusujudu. Nini maana hakamilishi vyema? Maana yake wakati anarukuu ule mgongo wake haunyooki unavyotakiwa, na pindi anapokuwa anasujudu pia mgongo wake haunyooki unavyotakiwa kwenye kusujudu. Qala, akasema huyu bwana kumwambia huyo mtu, ma sallaita, wewe hujaswali. Ma sallaita, hujaswali. Walau mitta, na lau kama ungekufa, mita ala ghairi alfitrati, basi ungekufa kinyume na mfumo, kinyume na mfumo allati fatara Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam alaiha, mfumo ambao Allah jalla fi ula amemuumbia nao Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na mfumo wenyewe ni mfumo gani hapa ya jamaa? Fitratul Islami, ni mfumo wa Uislamu. Tumeelewana Kiswahili ya jamaa? Swala ambayo ni ibada ndiyo nguzo ya kwanza ambayo na ndiyo jambo la kwanza ambalo litakwenda kuangaliwa kwa huyu Muislamu. Ikiwa swala yake ipo sawa, basi amali zake zote zilizosalia zipo sawa. Lakini ikiwa swala yake alikuwa haiswali kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maana yake moja kwa moja amali zake zote zimefeli. Kwa hiyo kuna umuhimu mtu anapokuwa anaitekeleza ibada ya swala awe ataiswali kwa mafundisho na mfumo halisi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rawahu al-Bukhari, maneno haya kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 791. Tukienda hadithi ya pili, an Abi Mas'ud al-Badri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Mas'ud al-Badri radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, la tujzi'u salatu rajuli, haiwezi kukubalika sala ya mtu yoyote, hata yuqima dhahrahu, mpaka ausimamishe vyema mgongo wake, fi rukui, katika kurukuu, wasujudi, na katika kusujudu. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo hebu turudi kwenye sala zetu, uangalie watu jinsi wanavyorukuu katika swala zao. Mtu shekhe anarukuu ameweka kijongo namna hii, na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hata yuqima dhahrahu, mpaka ausimamishe vyema mgongo wake. Mtu anaswali jigongo limetoka namna hii, na kuna wengine katika kurukuu kwao wanarukuu ni kama mfano wa mtu anataka kwenda karibu kusujudu, yaani ule mgongo kazama kabisa, haujanyooka huo mgongo bado. Ukisema unakwenda kabisa namna hii, ndiyo khushuu kwako na ndiyo unyenyekevu, upo kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Kwa ufupi, mgongo wako unatakiwa unyooke, unyooke. Yani mathalan hata ukimwagiwa maji hapo juu ya mgongo, yale maji yana uwezo wa kufanya nini? Kukaa. Lakini leo mathalan watu wamerukuu, wamwagiwe maji juu ya migongo yao, ima yale maji yashuke nyuma au yaende mbele. Hii inaonyesha ya kwamba hatunyooshi migongo katika kurukuu. Sijui kama tuelewana vizuri ya jamaa. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana ya swala zetu ambazo tunazoziswali kuto kukubaliwa amama Allah, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona nikiswali. Waliomuona Mtume ni masahaba ridwanullahi alaihim, kwa kumshuhudia kwa macho na kusubihiana nao, lakini sisi hatumuoni Mtume isipokuwa kupitia nini? Hadithi zake. Kwa hiyo unapoambiwa bwana, swala ya Mtume ilikuwa hivi, wewe kinachotakiwa ni sam'an wa ta'a, kwamba nimesikiliza na kutii, wacha mambo mengi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la tujzi'u salatu rajuli, haikubaliki sala ya mtu yoyote hata yuqima dhahrahu, mpaka aunyooshe vyema na ausimamishe vyema mgongo wake, fi rukui, katika kurukuu, wasujudi, na katika kusujudu. Tumeelewana vyema eh? Tutafika sehemu ya kusujudu lakini bado insha Allah. Hadithi imepokewa na Abu Daud kwa nambari 855. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 265.